السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صاحب القدر العظيم، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tuwayafungueni mazungumzo yetu ya leo kwa kumhimidi Allahu tabaraka wa taala. Tuyafungueni maneno yetu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila hali. Na ni wajibu juu yetu kukumbushana kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametutaka tuwe tukikithirisha kumswalia katika siku mfano wa siku ya leo. Kadhalika tuhimizane taqwa Allah, tuhimizane kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu watakaofaulu leo duniani mpaka kesho akhira ni wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika kuzipitia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika kuzipitia nikasimama katika hadithi moja ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambayo alikuwa akitoa wasia wa mambo matano, mambo ambayo twatakiwa hata sisi tuwe tukihusiana katika maisha yetu ya kila siku. Wasia huu wa Mtume kwa namna ambavyo kwamba ni wasia mzito, kwa namna ambavyo kwamba ni wasia unaotakiwa kufanyiwa kazi, tukaona leo tuje tukumbushane katika wasia huu ili tujue ya kwamba twalazimika kuhusiana wasia mfano wa huu katika maisha yetu ya kila siku. Wasia wenyewe ni wasia gani? Ni wasia ambao umepokewa kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira kama alivyopokea al-Imamu Ahmad kwa sanad ambayo imekuwa ni mzuri, na katika waliosema ni sanadun hasan ni Al-Albani. Al-Imamu Ahmad anasimulia kwamba Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alisema, man ya'khudhu anni haula'i alkalimat fayamalu bihinna au yuallimuhunna man ya'malu bihinna, ni nani katika nyinyi maswahaba zangu ambaye yuko tayari kuvichukua hivi vilma, baada ya kuvichukua aende akavifanyie kazi, ama akamfundishe mtu ambaye atavifanyia kazi? Ni nani? Tumeuliza, nani yuko tayari kwa hilo? Kuna vilma mimi nimpe, aidha avifanyie kazi yeye ama akamfundishe mtu mwingine ambaye atavifanyia kazi vilma hivyo. Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, mimi nikajibu nikasema, ana ya Rasulallah, mimi niko tayari kwa vilma hivyo unipe nikavifanyie kazi, ama nimfunze atakayevifanyia kazi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akamshika Sayyiduna Abu Huraira mkono wake, kisha akamwambia, baada ya kumshika mkono ama mikono, akamwambia jambo la kwanza, ittaqil maharima takun a'bada nnas, yaogope mambo ya haramu, jiepushe na mambo yaliyoharamishwa. Ukiliweza hilo la kujiepusha na mambo yaliyoharamishwa, takun a'bada nnas, utakuwa wewe ndiyo mtu mwenye kufanya ibada zaidi kuliko watu wengine. Yani katika wafanyi ibada wote wewe utakuwa ndio nambari moja unapoweza kujiepusha na mambo yaliyoharamishwa. Jambo la kwanza. Mtume akamwongezea la pili, akamwambia warla bima qasama Allahu lak, na uridhie na kile ambacho Allah amekugawanyia. Ridhia na kile ambacho Allah amekupatia. Takun aghna nnas, ukiweza kuridhika kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia, utakuwa wewe ndio tajiri kuliko watu wote. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, Mtume akamwambia Abu Huraira, wa ahsin ila jarik, mfanyie wema jirani yako. Ukiweza kumfanyia wema jirani yako, takun mu'mina, hapo wewe utakuwa ni mu'min wa kisawasawa. Jambo la nne akamwambia, wa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu kile unachoipendelea nafsi yako. Ukiweza kufanya hivyo, takun muslima, hapo wewe ndio utakuwa ni muislamu wa kikweli. Mtume akamaliza na jambo la tano akimwambia, wala tukthiri dhahika, na wala usikithirishe kucheka, usiwe mtu wa kucheka cheka ovyo ovyo. Fa inna kathrata dhahiki tumitu alqalb, hakika wingi wa kucheka ovyo ovyo huufanya moyo ukafa. Mambo matano haya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kabla ayafundishe aliuliza ni nani yuko tayari ili Mtume amfundishe akayafanyie kazi, ama akamfundishe mtu ambaye atayafanyia kazi. Kwa hiyo haya Mtume hakuyafundisha tu, ameyafunza lengo yafanyiwe kazi, aidha wewe unayeyasikia ama yule utakayekwenda kumwelezea, natija ni moja, ni yafanyiwe kazi. Hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni katika zile hadithi zinazoitwa Jawamiul Kalim, hadithi zilizokusanya vilma, yani katika mambo ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipewa na Mola wake, jambo hajapewa mtume mwingine yoyote kabla ya Mtume Muhammad, ni jambo linaloitwa Jawamiul Kalim, utiya Jawamiul Kalim. Mtume alipewa utiya Jawamiul Kalim, mkusanyiko wa vilma. Nini maana ya mkusanyiko wa vilma?
Ni kwamba Mtume alipewa uwezo wa kuweza kuyasema maneno mafupi, lakini utakapoamua kuyaeleza ukayaeleza kwa maelezo marefu, na bado maelezo yako hayajatoshana na maneno mafupi aliyoyatoa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maneno ambayo zamani watu wakitaka kuyasema walikuwa ni wakusanye mavitabu na mavitabu ndio wataka kuyaeleza hayo maneno yaeleweke. Mtume akapewa uwezo kuyaeleza yaeleweke ndani ya maneno mafupi. Jambo hili hakuwahi kupewapo mtume mwingine yoyote kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ni moja ya Jawami'ul Kalim. Hadithi hii ni katika ahadithi ambazo twatakiwa tuwe tukikumbushana nazo kila siku, twatakiwa tuwe tukieveana nazo kila siku, twatakiwa tuwe tukizisoma majumbani kwetu kila siku, kwa sababu imebeba maisha ya Muislamu na Mola wake, imebeba maisha ya Muislamu na riziki yake, imebeba maisha ya Muislamu na majirani zake, imebeba maisha ya Muislamu na kuwapendelea wenzake jamii, kama ambavyo imebeba tabia njema ndani yake ambazo Muislamu yuelekezwa na Bwana Mtume. Ni hadithi ilifaa tuwe tumeihifadhi, tumeiandika milangoni mwetu, tumeibandika majumbani mwetu, kila wakati tukumbushana kuhusu maneno haya matukufu ya Mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hadithi imeanza na usia gani? Hadithi imeanza na jambo la kwanza, Mtume asema kumwambia Saidina Abu Huraira, ittaqillah, mche nani? Allah, muogope Mwenyezi Mungu. Ama ittaqil maharima, yaogope mambo yaliyoharamishwa. Takun a'bada nnas, ukiweza kufanya hivyo utakuwa wewe ndio mfanyi ibada ambaye amewashinda watu wote. Yaogope yaliyoharamishwa. Mambo yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu, kuna yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyataja kisha akayaita makubwa, na kuna yale ambayo yamekuwa ni madogo madogo. Wanasema makubwa makubwa ni yale ambayo likitajwa huwa limetajiwa na adhabu, likitajwa limetajiwa na adhabu. Wanatoa taarifu mfano wa hiyo. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo alotuambia katika Qur'ani kwamba yako madhambi yaitwa makubwa na yako madhambi yaitwa madogo. Mwenyezi Mungu aliposema, Mwenyezi Mungu alipotuambia intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, mukijiepusha nyinyi waumini na yale madhambi makubwa makubwa munayokatazwa nayo, mukijiepusha na madhambi makubwa makubwa munayokatazwa nayo, maana yake ikiwa mwajiepusha na makubwa makubwa, kuna na mengine ni nini? Madogo madogo. Ndio mbele akasema nukaffir ankum sayiatikum, mkijiepusha na makubwa tutawafutia madogo madogo. Kuna madhambi hufutwa na huku mtu kutembea kuja msikitini, kuna madhambi hufutwa pale mtu atawadha, kuna madhambi hufutwa wakati mtu asoma Qur'ani, yale madogo madogo yale. Sasa haya makubwa makubwa Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia yaogopeni mambo yaliyoharamishwa. Mukifanya hivyo mutakuwa nyinyi ndio wafanyi ibada wakubwa kuliko watu wote, kwa sababu yale madogo madogo huwa hayaepukiki mengine. Kuna madhambi hata ukajaribu kuyakimbia madogo madogo utajipata tu wewe uko. Na ndio maana ile hadithi ya Mtume, kila mwanadamu ameandikiwa hadhi yake minazina adraka dhalika la mahala. Kila mwanadamu ameandikiwa fungu lake la zinaa, atapata tu, hakuna budi. Zinaa nakusudia Mtume si zinaa kwenda kuzini kabisa, Mtume akusudia madhambi madogo madogo. Mtume akasema alainani tazniyan, macho mawili huzini, wazinahuma nadhar, kuzini kwa macho ni kufanya nini? Kutizama. Wal ainani wal yadani tazniyan, mikono miwili huzini, kuzini kwake ni kushika. Mtume akaeleza hivi ni vitu huwezi kujiepusha navyo, haswa kutizama. Na ndio maana hapa tukatafsiri ya kwamba Mtume alipomwambia Abu Huraira jiepushe na yaliyoharamishwa, alikuwa amekusudia yale madhambi makubwa makubwa, kwa sababu madogo hayaepukiki, na ndio maana yakawa yanafutika automatically kwa mambo fulani fulani mema ukiyafanya. Haya madhambi makubwa Mwenyezi Mungu amepigia mfano katika Qur'an alipotuambia qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wama batan, sema ewe Mtume Muhammad, Mola wangu hakika si jambo lingine ameharamisha machafu yaliyodhihiri na yaliyofichika, yote ameharamisha. Wal ithma wal baghya, madhambi, dhulma, bighairi alhaqi, kudhulumu pasi na haki, wa an tushriku billah, na mumshirikishe nani? Mwenyezi Mungu, ma lam yunazzil bihi sultana, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, museme maneno kuhusu Allah ambao hamuyajui, yani mumsingizie Mungu urongo. Yote haya Mtume ameyataja katika Qur'ani, ni katika madhambi Muislamu ajiepushe nayo. Na ndiyo katika hadithi akatuambia, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, Waislam, kile nilichowakataza nacho jiepusheni nacho. Ili uwe mfanya ibada lazima ujiepushe na madhambi. Ile fikra ya kwamba mfanya ibada ni yule anayeabudu tu, hata kama baadaye yuwachanganya madawa, yuenda kufanya majambo mengine, maadamu yuabudu mengine hayana neno. Hii fikra ni fikra ambayo si sahihi kabisa kabisa. Yaani wewe kwamba waswali ni kibali cha kwenda kutukana watu, wewe kwamba wafunga ni kibali cha kwenda kupiga watu, wewe kwamba watoa sadaka wasoma Qur'ani ni kibali cha kwenda kufanya madhambi kwa kisingizio haya Mungu atansamehe kwa sababu sina swali. La, mfanye ibada ni yule ambaye yuwajiepusha na madhambi zaidi hata kuliko kufanya mambo mema mengi mengi. Swala tu tano, lakini maovu yote yajiepusha nayo. Huyu ndio mfanya ibada, na ndiye ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amzungumza hapa. Jiepusheni na yaliyoharamishwa, mtakuwa wafanyi ibada kuliko watu wote. Na ndio maana wenye kueleza wanaeleza kwamba Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu aliwahi kusema, laysat taqwa qiyama al-layli wa siyama an-nahar watakhlitu fi ma baina dhalik, hauhisabiki kwamba ni uchaji Mungu uwe wewe wafunga mchana waamka usiku kwa ibada, kisha baadaye wenda kuchanganya mambo, wenda kufanya madhambi utakayo. Huo hautohesabika kwamba ni ucha Mungu. Kama huo hauhesabiki ni ucha Mungu, ucha Mungu ni upi? Anasema walakinna taqwa, ucha Mungu wa hakika, adau maftaradha Allah, ni kutekeleza yale Mungu amefaradhisha, wa tarku ma harrama Allah, na kuacha yale Mwenyezi Mungu ameharamisha. Fa in kana ma'a dhalika amalun fahuwa khairun ila khair, baada ya hapo yakipatikana na matendo mema ni khairi juu ya khairi, yani yakipatikana mema mengine. Maneno ya wazi kabisa ya Saidina Umar ibn Abdul Aziz, ucha Mungu sio ufunge mchana uamke usiku kwa ibada kisha wafanya madhambi mengine. Huo sio ucha Mungu, ni ibada ufanye na maovu ujiepushe nayo. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa akiwazungumzia wale watu ambao wakiwa hadharani ni wacha Mungu, wakiwa faragha wanafanya madhambi. Mtume alikuwa akiwazungumzia hao watu akasema, la a'lamanna aqwaman min ummati ya'tuna yawma alqiyamati bihasanatin amthali jibali tihamata bayda, mimi nitawajua watu Watakaokuja siku ya Kiyama wana mema mengi kama mfano wa majabali ya Tihama, mema meupe meupe, mambo safi kabisa. Mtume asema watu wao wakati nikiwaona siku ya Kiyama nitajua hawa ndio watu wangu wa peponi. Ghafla fayajaluha Allahu azza wa jalla habaan manthura, yale mema yote mfano wa majabali Mwenyezi Mungu atayafanya ni kama upepo tu, hakuna chochote, yote yatafutwa, yataondoshwa. Mtume alipofikia hapa kwamba watu wamekuja na matendo mema mengi makubwa kama jabali, Mwenyezi Mungu ayafanye tu ni zero. Alipofika hapa bwana Mtume, mmoja katika maswahaba akiitwa Thauban akamwambia Mtume, sifhum lana, tuelezee hao watu ni watu gani? Jallihim lana, tufafanulie ni watu wapi, ili tusiwe ni miongoni mwao. Tuelezee Rasulullah, sije kama mmoja wetu ni katika hao na hajui. Mtume akasema hivi, ama innahum ikhwanukum, hao watu jamaa ni ndugu zenu, wa min jildatikum, na ni kutokamana na ngozi yenu, yenu wavaa kama nyinyi, dini yenu. Wayakhudhuna min al-laili kama ta'khudhun, usiku huamka hao watu wakaswali tahajjud vile vile kama muswalivyo nyinyi tu, hakuna tofauti. Kama sasa wako kama sisi, hakuna tofauti. Iweje wao siku ya Kiyama wakija na mema yao yafanywe hakuna kitu, wawe ni zero na ni kama sisi tu? Mtume akaeleza tofauti yao sasa iko hapa, akasema walakinnahum aqwamun, lakini wao ilikuwa ni watu idha khalau bimaharimillahi, wakifaraghika kwenye yale mambo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha, intahakuha, huyavunja. Muhimu wapate faragha, lile liloharamishwa atalifanya, kisha kesho akiwa mbele za watu atajifanya yeye yale hayajui wala hayafanyi, lakini akiyapatia nafasi tena atayafanya. Mtume asema hicho ndicho kilichowatofautisha wao na nyinyi. Usiku wao wanaamka, nyinyi mwamka. Wanavaa vizuri Kiislamu, mwavaa vizuri. Wanaswali, mwaswali, muko sawa. Tofauti yenu nyinyi maswahaba zangu, mukifaraghika kwenye maovu mwaogopa kweli kweli, mwayakimbia. Wao wakifaragika hufanya. Ndio maana siku ya Kiyama yale mema yao watakaokuja nayo Mwenyezi Mungu atayafanya, hakuna chochote walichofanya pale. Hatari kubwa sana. Ogopa mambo yaliyoharamishwa. Mtume atoa wasia huo. Na mfano mzuri wa mtu aliyeogopa mambo yaliyoharamishwa ni mfano wa Sayyiduna Yusuf alayhi salatu wassalam. Sayyidina Yusuf yalikusanyika kwake mambo yote ya yeye kutamani. Mwanamke ni mzuri, mwanamke ana uwezo na nafasi zipo, lakini akakubali aingie jela kwa miaka 7 na ili tu kukimbia maovu ambayo kwamba alikuwa yeye atakiwa kuyafanya. Ko tayari wewe utiwe jela kwa kukimbia maovu? Utajiambia nini? Ya nini ifikie huko bwana? Kutiana jela tena? Mungu mwenyewe, maneno yale yetu, Mungu mwenyewe yajua hapo ilikuwa sina means nyingine. Hapana. Wasia huwa mtume wa kwanza ndio wasia ambao kwamba sote twatakiwa tuwe twakumbushana kila siku, tuyaogope mambo ya haram. Ukiogopa mambo ya haram utakuwa wewe ni mfanyi ibada mfano wako hakuna. Jambo la pili, Mtume akamwambia wale sahaba, jambo la pili akamwambia, irdha bima qasama Allahu lak, ridhika na kile Allah amekugawanyia, takun aghna nnas, hapo utakuwa wewe ndio tajiri kuliko watu wote. Angalia, mtu yoyote ambaye hatosheki na chake, angalia matatizo ambayo huwa akimpata mtu huyo. Hata akaona gani kitu gani, atakuwa tayari kutoa roho kwa sababu kile kitu akichukue, na ilhali yeye anacho. Tamaa ndio iliyotufanya tukawa twauana kwa ajili ya mashamba, twauana kwa ajili ya mirathi, twarogana kwa ajili ya mabiashara. Ni tamaa, hakuna kitu chingine.
Mirathi ile ile ambayo ilikuwa watu warithi kwa utaratibu na upole, mirathi hiyo ndio ilofanya wengine watokuwa na nyute. Tayari watu washarogana. Tamaa. Ukiridhika na kile kichache Mwenyezi Mungu alichokupa, ukiridhika na ile riziki yako ya halali unaoipata, wallahi hakuna tajiri kama wewe. Hata ukaona mtu amepewa nini, wewe waona ni kawaida tu, kwa sababu wewe pia una chako umepata. Na ndio Mtume katika wasia aliotoa akasema, ukitaka kuona neema za Mwenyezi Mungu juu yako, usimtizame aliyekuzidi, mtizame aliyoko chini yako, utajua Mwenyezi Mungu amekupa wewe. Kuna watu watamani maisha yako tu, hawataki zaidi, watamani apate kama hivyo wewe tu basi yamtosha. Wakati wewe wajiambia mimi sijapata kitu, kuna mtu atamani hivyo ulivyo wewe. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa pale alipokuweka. Mshukuru Mwenyezi Mungu hutembei na kuombaomba. Mshukuru Mwenyezi Mungu waipata riziki yako ya halali kwa wepesi. Ukiridhika hapo, wewe ndio tajiri, hakuna mfano wako. Na wakati mwingine kama alivyosema Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud, anasema wakati mwingine mtu atakuwa na tamaa ama hamu ya kufanya biashara, au atakuwa na hamu ya kutaka uongozi, kisha ataona mambo yameanza kumfungukia. Yeye ni kama biashara zataka kujipa na uongozi pia wataka kujipa au pate. Halafu Mwenyezi Mungu huambia malaika, muondosheeni huyo, biashara zisiwe na uongozi asiupate. Kwa nini Mwenyezi Mungu ataambia hivyo? Anasema kwa sababu nikimpa huyu nitamtia motoni. Hizo biashara alizoziona zataka kuwa zikiwa tu ataingia motoni. Na hivyo vyeo alivyokuwa yaviendea mbio akivipata tu tamtia motoni. Basi bora tumzuie ili mradi kesho tumtie wapi? Peponi. Mtu akaketi akawa huku yahusudu wengine waliopewa, akawa yahusudu sababu mimi nahusudiwa, sijui mimi sababu hii. Kumbe Mwenyezi Mungu amepepusha kutomtia motoni. Hivyo ndivyo alivyoeleza Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud, innal abda la yahummu bil amri min at-tijarati wal imara hatta yuyassara lah fayanzuru Allahu ilayhi fayaqulu lil malaika isrifuhu anhu fa inni in yassartuhu lahu adkhaltuhu an-nar, nitamtia motoni. Ndio Mwenyezi Mungu akimwepusha, fayasrifuhu Allahu anhu fayadhallu yatatayyaru yaqul sabaqani fulan hasadani fulan dahani fulan wama huwa illa fadlullah. Yeye yaona ni husda za watu, kumbe ni fadla za Allah kwake. Mwenyezi Mungu amemwepusha na kitu. Ridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuruzuku nacho. Wasia watatu Mtume akautoa akisema, wa ahsin ila jarik, mfanyie wema jirani yako, takun mu'mina. Ukiweza kumfanyia wema jirani yako, wewe utakuwa ndiye mu'min wa kisawasawa. Wewe ukitaka kujijua imani yako, jitizame wewe na jirani yako. Ukijiona wewe na jirani mko vizuri, wewe imani yako iko sawa. Ukijiona wewe na jirani yako kuna matatizo, basi jiangalie imani yako iko vipi. Fanye wema jirani yako, ndio utakuwa mu'min. Na Al-Imam al-Baihaqi amepokea hadithi kwamba siku moja kuna bwana alimwambia Mtume hivi, ya Rasulullah, dullani ala amalin idha amiltu bihi dakhaltu aljanna. Ya Rasulullah, nieleze amal ambayo nikiifanya nitaingia peponi moja kwa moja. Anatarajia aambiwe swali, anatarajia aambiwe toa zaka, yeye atakwenda peponi moja kwa moja. Mtume akamwambia kun muhsinan, kuwa mtu mzuri, utaingia peponi. Yule bwana akamwambia Mtume, kaifa a'lamu anni muhsin, sasa mimi nitajuaje kwamba mimi ni mtu mzuri? Nitajua vipi? Mtume akamwambia sal jiranak, ukitaka kujijua kamuulize jirani yako, wewe ni mzuri ama si mtu mzuri? Sikiza jibu la jirani. Mtume akamwambia fa in qalu innaka muhsin, majirani wakisema wewe ni mtu mzuri, fa anta muhsin, wewe ni mzuri kweli. Au qalu innaka musi, wakisema wewe ni mbaya, fa anta musi, wewe ni mbaya kweli. Kama wataka amali ya kukutia peponi moja kwa moja, kuwa mtu mzuri. Wataka kujijua uzuri wako, wewe ni mzuri vipi? Sio uzuri wa sura, ni mzuri wa kuishi na watu, mzuri wa tabia. Wataka kujijua wewe ni mtu mzuri, si mtu mzuri, Waulize majirani, wakwambia ah, mashallah wewe, basi wewe tabia zako ni mzuri. Wakikwambia wewe ni mtu mbaya, rekebisha tabia zako. Majirani ndio kipimo. Na ndio maana siku moja mmoja katika maimamu wakubwa alikuwa kila akiamka usiku kutaka kufanya ibada, kuswali, kusoma Qur'an, kulikuwa na jirani yake hapo karibu, akijua kwamba huyu jamaa ataka kuamka usiku kufanya ibada zake na nini, wacha nimaharibie. Akiamka na ngoma, piga mangoma na nini, makelele, ili mradi yule asipate utulivu, asipate nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa amani. Huo ndio mwendo kwa miaka. Bwana yuko radhi asilale, lakini wewe huwezi kufanya hizo ibada zako ambazo kiyeye yaona si lolote si chochote. Ameendelea hivyo, ameendelea hivyo. Siku moja usiku, na yule mmoja huyo imamu weni katika wanazuoni wakubwa, ni mtu ambaye kwa mfalme alikuwa na sauti, yuwasikizwa, yuwaingia kwa mapana na marefu. Siku moja usiku akiamka ataka kufanya ibada zake, lakini aona hasikii zile ngoma, hasikii zile fujo ambazo za kila siku. Na pamoja na kwamba anao uwezo wa kwenda kumshtaki kule kwa mfalme, lakini hakuwahi kufanya hivyo. Ameamka usiku kimya, mbona leo kimya, si kama vile ninavyojua kwafanywa. Akaona hapana, sijikaa jirani yangu mgonjwa. Akatoka akaenda kubisha kwa jirani, kimya, bisha bisha, kimya, hakujibiwi. Akabisha kwa jirani wa pili, akamwambia huyu bwana amekuja kubebwa na polisi leo, amepelekwa ndani kwa makosa gani? Yule akamwambia wallahi mimi sijui, meona tu amekuja wakamkamata wakaenda naye. Alivaa nguo zake, majuba yake, usiku huo huo akatoka mpaka katika jumba la mfalme, akawaomba maskari, mwambieni mfalme nitaka kuonana naye hivi sasa. Na kwa kuwa ni mtu yuasikizwa, ana hadhi, ana cheo, mfalme alipoambiwa mwanachuoni fulani yuko mlangoni, akamwambia muingizeni haraka mara moja. Aliposimama mbele ya mfalme, swali la kwanza alimwambia, mbona mwamshika jirani yangu hata hamunielezi, hata hamunipi habari kwamba jirani yangu mwamshika? Mfalme akamwambia yule anakosa kadha kadha kadha, ndio maana leo ameshika huko ndani. Akamwambia naomba munipatie jirani yangu, niregesheni mwenyewe jirani yangu, kisha halafu hayo mengine tutazungumza wakati mwingine, lakini kwanza niregesheni jirani yangu. Mfalme pale pale akawaamrisha maskari, mtoeni, mtoeni, mumpe, toeni haraka mumpatie. Akamwambia Imam, sisi heshima yako mbele yetu, hata ukatuambia tuichukue dunia tukupe, tutakupa. Jirani ni nini? Mchukue mwenyewe. Wakati yatoka naye amepanda naye kwenye mnyama wake, wanarejea nyumbani, ule jirani akatahayari, akaona aibu mwenyewe, maneno akaanza kumtoka, wallahi mimi siku zote nakufanyia ubaya, kumbe mimi ndio ambaye kwamba nina makosa. Mimi tabia kama hizi sidhani kama nitazipata kwa mtu mwingine, sidhani kama nitawahi kuzipata mahali mtu akae na mimi kwa tabia hizi. Naomba unisamehe kwa yote yale ambayo yalikuwa yamepita kabla. Angalia ule uwema kwa jirani mahala ambapo waweza kufika, wema wa daraja ya juu ambao mimi na wewe hatuwezi kukubali kuusongelea wema kama huo, lakini watu walifanya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alihusiwa na Jibril mara ngapi kumhusu jirani? Mpaka akasema mahali ilipofikia, namna Jibril anavyonihusia kuhusu jirani, nilijua imebakia tu aje aniambie ukifa yukurithi, akifa wamrithi. Ilikuwa unajua imebakia hiyo tu, aje Jibril aniambie mwarithiana wewe na jirani yako, kwa namna alivyonihusia sana kuhusu jirani. Mtume amwambia huyu sahaba, mfanyie wema jirani yako, hapo wewe ndio utakuwa ni muumini. Tumalize mambo mawili ya mwisho. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia yule sahaba, wa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika takun muslima, wapendelee watu kile unachojipendelea nafsi yako, hapo wewe ndo utahesabika ni muislamu wa kikweli. Wewe jiangalie, ukipata kitu huwa wajisikia vipi? Wajisikia mbinafsi ubakie nacho wewe, ama wajisikia wengine pia wakipate? Jipime hapo, Uislamu wako utauelewa hapo. Na mfano mzuri wa hayo, Ni ule sahaba wa Mtume ambaye Mtume alijiliwa na mgeni akauliza nani atamchukua huyu leo awe mgeni wake. Baada ya kuuliza majumbani kwake kuna chakula, nyumba zote za Mtume ni kavu. Akauliza maswahaba, nani atamchukua akampe chakula leo awe mgeni? Bwana mmoja akasema mimi. Na alipokwenda nyumbani kwake akiuliza, mke akamwambia kilichoko cha watoto tu. Akamwambia mke, usipate tabu, watoto leo walaze mapema. Hadithi maarufu, hadithi sahih, walaze mapema. Tuna mgeni wa Mtume sisi, tutamwacha vipi? Walaze watoto mapema wakose, weka chakula, tukae na mgeni tujifanye chwala, kisha inuka uende ukajifanye warekebisha taa uizime, uregee, tujifanye bado tuendelea kula, kumbe hatuli. Tumwacha mgeni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aendelee kula yeye mpaka ashibe. Na ndivyo ilivyokuwa. Watoto wakalazwa mapema, mgeni akaja, kumeandaliwa. Alipoketi wakaa naye kidogo, mke akainuka akajifanya rekebisha taa, akaizima, wakaketi. Bwana akajua yuala na watu, kumbe yuala peke yake. Wale wajifanyisha watafuna tafuna, hakuna watafunacho. Siku ya pili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa furaha akamwambia yule bwana, Mwenyezi Mungu amefurahishwa na kitendo chenu cha jana usiku. Manake ni ubunifu wa hali ya juu ule. Mwenyezi Mungu amefurahishwa sana. Mpendelee ndugu yako kile unachojipendelea wewe mwenyewe nafsi yako. Wasia wa mwisho wa Mtume alisema, wala tukthiri dhahik, usiwe mtu wa kukithirisha kucheka. Yani mtu jambo la kwanza, la pili wacheka, jambo la tatu, la nne wacheka. Kucheka sana, Mtume asema fa inna kathrata dhahiki tumitu alqalb, kule kucheka cheka ovyo hufanya moyo wa mtu ukafa. Hakuna kitu kibaya kama Muislamu kupenda kucheka cheka. Wewe wajua wenda wapi mpaka kila kitu wacheka cheka ovyo ovyo? Wajua unapokwenda. Yule mmoja wanasema ni al-Imamu al-Hasan al-Basri, alipita mahali akamwona kijana ameketi na wenzake acheka kweli kweli. Alimuuliza maswali tu, akamwambia, kijana, hal mararta bisirat, siratu ya Mwenyezi Mungu aliyoiweka umeipita? Yaani unavocheka ni kama mwenyewe wajijua 100% wewe janna. Siratu ushaipita? Yule kijana akamwambia la, bado sijapita siratu. Akamuuliza swali la pili akamwambia, hal tadri ila aljannati am ila an-nari tasir, wajua wenda peponi au motoni wewe? Kijana akamwambia la. Akamwambia hicho kicheko chote unkitoa wapi? Kipi cha kufanya ucheke kwa uhuru kabisa namna hiyo? Hujui surati ya Mwenyezi Mungu yakaaje? Hujui utaipita vipi? Hujui uenda peponi au motoni? Wapata nafasi ukaketi. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaitum kathira, lau mwajua nijuayo mimi mungecheka lakini kidogo, lakini mungelia sana. Bahati mbaya ayajuayo Mtume sisi hatufanye nini? Hatuyajui. Lakini lau twayajua tungelicheka kidogo tu, kila wakati tungekuwa twalia. Ndugu zangu Waislamu, wasia hizi tano ni katika waswaya ambazo kwamba ni wasia muhimu tuhusiane katika maisha yetu ya kila siku. Na maneno haya ili yawe wazi, yawe meupe, yafafanuke, tulifaa tuyafanye katika muhadhara kamili, ma baina almaghribi wal isha, kuanzia magharibi mpaka isha, muda wa sana dakika 10, dakika 20, tutazungumzia huu wasia wa Bwana Mtume. Pengine ndio ingekuwa tumejaribu kuutekelezea haki yake, lakini katika vidakika vya kuhesabu vya Ijumaa hatuwezi kuzungumza na maneno ya kashiba yenyewe. Kwa ajili hiyo hapa tulipofika, na hakika tumezimaliza, motatu ya radhi, lakini tukumbuke kwamba Mtume ametutaka wasia huu tuufanyie kazi, ama twende tukawafundishe watu ambao wataufanyia kazi. Basi Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuufanyia kazi wasia huu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.